Habari, kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, niko na ndugu yangu hapa Joseph Yona. Leo tuko katika meza yetu hii, tuna mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza, lakini nitangulize tu shukrani Yona. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu bwana. Ubavu wetu mimi na wewe, maana niliumwa bwana wiki mbili hizi.
Yeah.
Baba.
Piga vibaya mno.
Kasema kweli afya ni jambo la msingi sana katika maisha.
Na afya ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema. Na nyinyi pia kwa kuwa salama, lakini tumuombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema. Ndugu yangu Joseph Yona, mimi kuna kitu kidogo kinanikwaza na mimi sitaki nianze nacho kikuzungumza leo. Nataka ukizungumze wewe kwanza afu mimi nitamalizia. Kuhusu hawa waropokaji ovyo. Kuhusu hawa vijana waliokosa adabu. Kumbe wana vitaru. Hebu shika.
Ujue kama nilivyotambulishwa leo tunataka tuzungumzie kuhusu hawa ndugu zetu wanajidai wanapenda haki za mdomoni za kuzungumza majukwaani, lakini kiuhalisia ni matajiri, na ndio maana Godbless Lema akisimama jukwaani anatukana Watanzania. Kumbe anatukana Watanzania, mwenzetu ana hela kutoka serikalini.
Ana hela.
Ana hela kutoka serikalini.
Mbona unanichanganya kivipi?
Ni hivi, bahati nzuri mimi nimekaa kule miaka 13 upande wa Chadema.
Wapi? Chale.
Wale jamaa wanajidai wanaongea mdomoni tu, makelele mengi, lakini umegundua siri. Kumbe leo mawaziri wetu hawa ambao wameaminiwa na serikali, wachimbaji wadogo wadogo wanaomba vitalu vya kuchimbia madini, lakini mwisho wa siku kuna baadhi ambao ni wazalendo wa kawaida, Watanzania wa kawaida ambao wanataka kujiinua kiuchumi, wananyimwa vitalu.
Vitalu.
Lakini mwisho wa siku pale Kigosi Bukombe amepewa John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema, na amepewa Godbless Lema vitalu hivi viwili wamepewa pale.
Viwili. Wamepewa bure au?
Wamepewa vitalu vya kuchimba madini bure tu, kwani wanafanyaje? Si ndio hao wanapewa pesa kwa ajili ya kutukana serikali?
Sasa mimi nashangaa. Hebu kwanza tuendelee kwanza, unanivuruga kichwa.
Yaani ni hivi.
Unanivuruga kichwa, unanivuruga kichwa.
Labda nikusaidie kidogo, nirudi nyuma. Miaka ya 2015 huyu Godbless Lema alikuwa na vitalu vya kuchimba Tanzanite Mererani. Akaanza, ujue bana, mwamba alikuwa amenyooka, tuseme ukweli. Akatukana serikali, alinyang'anywa vitalu vyote vya Mererani pale.
Maki ndio vinampa jeuri.
Wewe unatukana serikali ambayo inakupa ulaji, inakupa hela, alafu leo tukuache. Wakamnyang'anya. Ameenda amefanya figisu figisu zake, baadaye akatorokea nje. Sasa hivi ameacha mke wake zaidi ya miaka 3 yuko Canada. Sasa wewe mwenyewe unajua mwanamke akikaa nje ya nchi miaka 3 anahudumiwa na nani?
Na ana bwana na uko na mwanamke.
Sasa Lema ameacha kaacha Canada kwa ajili ya mambo kukimbia masuala ya kishoga.
Ukimwacha lazima si binadamu wanakutana na shida.
Huyu Lissu kaacha mke wake Ubelgiji, kaja kuleta mambo ya kutaka kutuua.
Sasa huwezi kumwacha mwanamke miaka mingi sasa.
Miaka 3 sasa hivi yuko kule Canada.
Unaishije?
Leo hawa sijui na mwanamke anaishije huko?
Unaishije Yona?
Wewe ujiulize. Acha wewe.
Anatoka na anatoka.
Sasa unafikiri mwanamke atakaa miaka 3?
Ni pambo tu. Leo kama ni pambo.
Waongo tu wanadanganya naye mwanamke. Eti familia yangu imekimbia nje. Leo wanadanganya Watanzania. Lakini huyu Lema na Heche wanaopayuka mashingo wanazungumzia rasilimali za Watanzania. Na juzi akatoka kuzungumzia DP World kwamba watu milioni 3 tumewapa uchumi sijui nini. Nikamjibu, tulimjibu mimi na wewe mapema sana.
Nakumbuka.
Tukamwambia angalie Get London Gateways pale port pale London.
Yeah.
Wamewekeza hawa DP World hawa. Sawa?
Sawa sawa, ni kweli.
Na mataifa mengi, Jamaica huko wapi wamewekeza DP World.
Ni sahihi.
Sasa leo hawa jamaa wanazungumza rasilimali, rasilimali.
Ndio walaji.
Kumbe yeye pale Kigosi Bukombe kapewa vitalu.
Na hivi na hebu niambie, ni viongozi wa serikali. Kiongozi gani huyo?
Kwani wewe ngoja nikusaidie, nikuulize swali. Hivi wewe unavyoishi maisha yako, hauoni kwamba wanakusabotage?
Naona kwa asilimia kubwa sana.
Hauoni kwamba wanakusabotage?
Hebu tuwafafanulie kwanza.
Na ndio maana rais anaendelea kuwasisitiza viongozi wake. Amewateua, lakini anasema mambo ya uongo ya kupotosha. Heche anasimama Kariakoo anaenda kupotosha Watanzania kuhusu DP World. Hakuna mtu anayesimama kumjibu.
Hakuna anayemtetea.
Hakuna wanahabari.
Yaani
Bahati nzuri nimeona Waziri Mchengerwa ambaye ameita nani waandishi wa maafisa habari wote, amewaita tarehe 23.
maafisa habari ya
Nafikiri naye anaenda kuambia kitu. Haiwezekani wewe ndio afisa habari, wewe ndio waziri, wewe ndio nani? Watu wanazungumzia DP World huko kimya. Haiwezekani. Na ndio maana sio wakati mwingine unamuona tu waziri, unaona kama Kombo, Waziri Kombo. Safi, kwa sababu lile alilijibu la kidiplomasia faster. Na hata wakina Martha Karua aliwaambia mapema, kama unataka kwenda mahakamani fata taratibu za nchi.
Kwisha.
Na nenda Wizara ya Mambo ya Nje kachukue kibali ili uende mahakamani. Lakini bila hivyo marufuku. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao ukiona rais anaambiwa vitu vya uongo, kimya ukajibu haraka ili dunia ijue ni jukumu lako, ndio unalipwa mshahara.
Maana ni jukumu lako.
Sasa leo
Kwa hiyo mawaziri baadhi wanamsabotage rais.
wewe hata kichwani hujajielewa tu kwamba leo mtu anapewa vitaru vya madini, lakini Heche huyu anasimama anamtukana rais wetu. Anamtukana rais wetu. Yaani anamtukana rais wetu. Ambaye rais leo ametengeneza SGR mama watu, amejenga mabarabara, amejenga bwawa la Mwalimu Nyerere. Leo tunamaliza mahospitali makubwa, amejenga vituo vya afya, kajenga mashule mazuri ya watoto wetu vijijini.
Hospitali.
Leo ameenda Kigongo Busisi ile pale inaenda kuzinduliwa kesho kutwa. Diplomasia kubwa, marais wa Afrika wanakimbizana, wanabadilishana tu hapa wa Afrika na duniani. Anatoka rais wa Msumbiji, anaingia rais wa Finland, leo yuko rais wa Namibia, kesho kutwa anakuja rais. Lakini vile vile ndugu yangu, hebu angalia huyu mama anapokubalika. Tumempeleka Ndungulile, Mungu amrehemu. Ameondoka sasa hivi Profesa Janabi.
Kapita.
Ameshinda kwa kishindo. Yaani kura zile alizopata Janabi, hebu ziangalie. Kwa kishindo mtu anapata kura 2, kura 3, Janabi kura 32. Maana yake nini? Ni rais ambaye anasikiza. Na nikwambie ndio rais watu viongozi wa Afrika wanampenda Rais Samia anavyoendesha nchi, lakini vile vile huyu rais alianzisha forwara zake kwa upole na upendo, akawatoa hawa jamaa nje waje wafanye siasa hapa. Leo ndio wanamtukana hawa.
Unaniambia mimi nakurudisha nyuma. Unaniambia baadhi ya mawaziri wanamsabotage rais.
Wanamsabotage, kwani uoni? Hata picha uoni, yaani rafiki yangu uoni.
Watu wanaotetea, wanaoiponda serikali ndio wana
Leo angalia. Watu wote wanaitukana serikali ya Dr. Samia. Watu wote wanamponda Rais Samia, ndio matajiri. Angalia wanaendesha magari gani? Kwani ukutani nao?
Na hata juzi dogo mmoja wa Chadema amesema Heche, hiyo gari yako unaotembelea na waziri na namba ya mke wa waziri, naweza kukubali maneno yako.
Amenunuliwa na waziri. Kanunuliwa namba ya hiyo gari ya Heche ya kijivu ina namba ya mke wa waziri, na aliyemnunulia hiyo gari ni waziri.
Mke hapo hapo Heche anasimama anamtukana rais.
Huyo huyo Heche anapewa vitaru, anapewa gari, anapewa maisha, anatumiwa pesa, afu ndio huyo anamtukana.
Nchi iko fair. Kuna baadhi ya watu wako fair.
Tena
Yaani rais anapambana.
anamtukana rais wetu matusi ya ajabu. Alafu Bana Kombo, nikwambie, umeona taharuki. Umeona taharuki imetokea. Na hili naomba uje uligusie. Taharuki jana imetokea, wamehaki akaunti ya Twitter ya jeshi la polisi, Airtel na baadhi ya document za uongo zinatengenezwa huko mitandaoni, wanazitengeneza.
Jeshi la polisi.
Watu wanazitengeneza afu wanawarushia wakina Mange Kimambi. Yaani yule changudoa yule mimi namuitaga wa Marekani Mange kachangudoa kale.
Muhuni ajielewe. Yule mwendawazimu.
Wanakarushia inbox document za kutengenezwa ili kumsabotage tu rais. Sasa mimi na ushahidi. Na nimwambie tu waziri alivyomkamata yule, alivyoagiza kijana fulani akamatwe, kwamba akamatwe na aeleze nani aliyemtuma. Mimi nilitoka nikaandika message nikasema hivi, hiyo akaunti ya huyo kijana mnayemkamata ni akaunti iliyoanzishwa mwaka 2010 na kitu. Walianzisha akaunti tatu. Akaunti ya kwanza ya jamaa mmoja ni mkuu wa mkoa Makonda. Akaunti ya pili ya kijana mmoja alikaa gerezani, Alitoka Lengai Ole Sabaya.
Sema. Mseme tu. Ehe.
Akaunti ya tatu ilikuwa ya Cosnel. Huyu Fei huyu mlimwona amekamatwa juzi. Hizo ni akaunti tatu zilifunguliwa na wakina watu maksudi, wakina Maria Sarungi, kwa ajili ya kuaminisha dunia kwamba waliokuwa wanatumwa na Rais hayati Magufuli ndio hao watatu. Hizo akaunti zilifunguliwa na tulikuwa tunaziona. Lakini mwaka 2015 na nyuma kidogo zilifunguliwa akaunti ambazo leo tunamuona hizo akaunti tunazijua. Niwaambie leo hizo akaunti tunazijua. Yaani mimi Yona nazijua hizo akaunti. Hizo akaunti zilikuwa zinaendeshwa na viongozi wa CCM.
Tunazijua.
Hizo akaunti tunazijua. Bahati nzuri
Alafu zinamtukana rais, zinamuonyesha rais mapicha yote, rais anatoka damu.
zinamweka mapicha ya ovyo hizo akaunti.
Hicho kitu kimeniuma sana.
Kwa sababu huwezi kuniambia nyie TCRA hamwezi kuzitapata hizo akaunti. Kama mnashindwa nipe mimi nimfuatilie huyo mtu.
Sisi tupo.
Kwani tunashindwa nini?
Tunamfahamu yule mmoja, tunamfahamu.
Hiyo Kigogo sio huyo. Hiyo akaunti ya Kigogo hiyo ilianzishwa mwaka 2015. Ilianzishwa makusudi.
Sio yule kigogo mlimsemea nyinyi, ipo nyingine sasa hivi inamtukana sana rais.
Sio Kigogo yule. Hii ya Instagram inamtukana rais. Imeandikwa Kigogo 2014 sijui. 2024 sijui.
2025.
Imeandikwa 2025. Inabadilishwa kila mwaka. Mwaka jana ilikuwa
Na picha za nyuma zimefutwa, zilikuwa za mtu fulani, sasa hivi na anaposti sana timu yake anaipenda.
Anaposti sana timu yake ya Simba. Sisi tunawaambia hivi. Sisi tunawaambia serikali. Kuna baadhi ya akaunti ambazo tunazijua tulikuwa tunafanyia kazi. Leo ziko busy kuitetea serikali, ziko busy kumtukana rais.
Kwa ajili ya kuitetea serikali, leo ziko bize kumtukana rais.
Na sisi tunawaambieni, tunawapa onyo. Anaendelea kumtukana rais, ipo siku kwenye kiti hiki tutamtaja.
Tataja tu jina.
Tutataja. Sio lazima tupate hela sisi. Tunajua pesa zenu ninyi ni za kuwapa hao wakina Heche ili waendelee kumtukana rais. Pesa zenu ninyi ni za kumnunulia Heche kama mwanamke. Yaani Heche amekuwa mke wako unamnunulia gari. Unamuhonga mwanaume gari.
Na vitabu viu.
Na vitaru vya madini, mnamuhonga vitaru vya madini Bukombe huko. Ili wamtukane. Na ndio maana tunasema sisi rais mwenyewe bahati nzuri anaona ile hotuba yake aliyokuwa anawaonya wanadiplomasia fake wakina Martha Karua, amesema kabisa hakikisheni hizi hoja mnazijibu hapa hapo.
Kwa nini mliziacha?
Kwa nini mnaziacha? Bahati nzuri nimeona jana hii nani hizi wameandika fake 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 safi. Wakaturushia baadhi ya watu na sisi tukazipeleka fake haraka haraka, habari maelezo wakaandika wakaikana zile safi na sisi tukapeleka hewani ili kuijulisha dunia.
Kapeleka sahihi. Na Msigwa yuko macho.
Msigwa yuko macho.
Yuko macho, yuko macho.
Hiyo sina naye shida kwa sababu yeye ni mwamba.
Sahihi.
Yaani unajua kuna watu wanapambana kwa ajili ya mheshimiwa rais na nchi yao.
Anapambana ya rais na rais na nchi.
Wanapambana kusaidia rais. Mnaposaidia rais mnasaidia nchi yetu isiingie kwenye machafuko. Machafuko yakipatikana nchi hii nitakayeumia ni mimi, Kombo na Watanzania wa kawaida.
Ni sahihi.
Sisi na Kombo hapa hatuna chochote. Hatuna nchi yoyote tunaweza kwenda. Kwenye akaunti Kombo una shilingi ngapi mpaka leo?
Shilingi 300 nimetoka kuangalia hapa. Simu yangu iko hapa.
Mimi si
Ningekuonyesha hapo. Nimeenda kuangalia, Mungu shahidi. Nina shilingi 300.
mimi na kama 500 kwenye akaunti yangu.
Mimi nina shilingi 300.
Sasa 300 utaenda wapi?
Kutoka inatoka
Sisi ngoja niwaambieni, unajua watu 300.
shilingi 300, sio 300,000. Shilingi 300 nimetoka kuangalia jana.
Watu ambacho hawajui. Mimi na wewe kwa nini tunapigania nchi hii? Sisi tunajua hivi, likitokea na kutokea, utaona hawa viongozi wetu wote hata wa serikali watakimbia.
Hatuna pa kwenda. Wanakimbia.
Wa Chadema hao wake zao wamewaacha huko wanaliwa na wazungu, watakimbia na wazungu, watakimbia.
Wakiwa na bwana yao. Wanaliwa na
Lema na Lissu wameacha wake zao huko nje.
Achana nao, tuendelee mengine
Sasa sisi tutabaki hapa, risasi zikipigwa wale watu kama Wakenya 1,600,000 watakaokosa makazi ni sisi. Na ndio maana tutasimama kusema anayemsema vibaya rais wetu ili kuleta machafuko nchi hii, hatutaachana naye, tutalala naye mbele.
Tuko naye. Tutalala naye. Tutalala naye, tutamlamba vizuri kwa meno.
Na kuanzia leo sasa niwaambieni hatuna hela, tutaanza na mmoja mmoja mpaka kieleweke. Niliwaambia Mzee Ali Kibao alifariki, nikasimama nikawaambia aliyemuua Ali Kibao huyo ameenda kanisani, ni kwa sababu ile bilioni 2 waliopewa.
Mtu akajificha kanisani.
Ali Kibao alikuwa amekuja kudai madeni yake kutoka Tanga, madeni yake yakawa mengi, wakamsabotage, wakammaliza, kapotea. Sasa leo mimi nasema tutalala nao mbele. Ndio maana Mengine yani tuseme na sisi mimi na Kombo.
Endelea. Usitaje watu majina.
Mimi na Kombo. Mimi na Kombo. Sisi tunalinda taifa hili. Hili taifa ni la kwetu.
Kwisha. Na Mungu ni shahidi.
Mungu ni shahidi, na tunawaambia Rais Samia huyo ndio rais wetu, ndio nembo yetu.
Ni shahidi. Kabisa.
Huyo ndio nembo yetu sisi.
Ndio icon yetu duniani.
Ndio Mungu ametupatia Watanzania sisi, huyo rais.
Yeah.
Tutaendelea kumtetea kwa gharama yoyote, hata kwa kutembea kwa miguu, lakini tumtetee rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Yona, nizungumze jambo. Tukumbuke Makonda aliwahi kuzungumza kaonekana ni mropokaji Arusha.
Sawa sawa. Yeah, nakumbuka.
Kuna watu wanamsabotage mama ambao wengine ni mawaziri.
Ni kweli. Yes. Alisema.
Watu wakamuona kama Makonda ni mropokaji. Ushanielewa? Afu hakuna mtu mwenye busara kama Makonda.
Najua.
Nakumbuka kuna kipindi alikuwa anavutana na ndugu yake, rafiki yake katika uelewa, kila mmoja alikuwa anaelewa kivyake. Huyu jamaa mimi namuonaga ana shida. Bashe anaga shida.
Yeah.
Walikuwa wanazungumza tu, Makonda anazungumza kuhusu mambo ya sukari kipindi kile. Mimi nikaingilia kati, nikasema Makonda na Bashe hao wote ni ndugu wa mama huyu mmoja.
Mmoja.
Makonda akaniambia, mdogo wangu huyu sio adui yangu, huyu ni Mtanzania mwenzangu. Mitizamo tu, wala usiingilie kwenye haya mambo. Ushanifahamu? Nikaamini Makonda ni mtu mwenye busara, ila watu wanamuona kama sio mtu mwenye busara.
Mwenye busara.
Ni mtu mwenye busara. Makonda alizungumza mwanzo, kuna baadhi ya viongozi wa serikali ndio wanaoshiriki kumsabotage rais, kumtukana, na akatoa ahadi ikifika muda fulani atawataja.
Akawataja.
Sasa tunachosema sisi ni kitu kimoja. Sisi tunachoumia ni kitu hichi kimoja. Leo sisi tunakwenda kuchafuliwa majina yetu eti kwa sababu tunaonekana leo tunamsifia rais wetu. Wanamtengenezea mitandao ya kijamii, wanamzunguka rais, wanamtengenezea mitandao ya kijamii huku wanamtukana kwenye mitandao ya kijamii ili wao waende wakaombe fedha, ili mradi waseme tunaenda kupambana na wale watu. Sio, unanielewa? Sina maana ya jana iliyotokea ni wao wenyewe, hapana.
Tunawajua.
Ila kuna mtandao mmoja tunaujua, tumeutaja hapa. Ukirudi nyuma utasikiliza vizuri. Hawa watu tunawafahamu na wako na vigogo wazito. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tuzungumze tu Ikulu yote ifahamu hili jambo. Kuna watu bado wanamsabotage rais. Kuna watu bado wanahangaika kumsabotage rais. Tunazungumza kwa kinywa kipana. Haya mambo mnayoona Martha Karua, kuna mawaziri wanatia nguvu zao ili mradi jambo lifanikiwe. Ndio maana Maria Sarungi sasa hivi kapunguza mdomo. Yote ni kumsabotage Mheshimiwa Rais. Kwani ile Tanzania Leaks, nini Tanzania nini inaitwa ile?
Tanzania League.
Si mtandao wa Lema na baadhi ya kiongozi fulani. Ule mtandao. Kwani hawaoni?
Wanaona.
Leo Kombo akijitokeza kutetea anatengenezewa shoti kwamba mtoto adabu hana, anakugombanisha wewe na wananchi wako, anakugombanisha nawe na wateule wako. Usiwasikilize hawa vijana. Rais, sisi tunazungumza kwa moyo huu mmoja. Na siku zote unamuona, yani watu kama sisi huwa tunazungumza ukweli kwa sababu sisi tunazunguka. Mimi kitaaluma mwanahabari.
Yeah.
Naona ninazunguka na watu, nashukuru sasa hivi wananiamini.
Yeah.
Umenielewa? Kwa kimsingi tuseme tu kwamba Watanzania, jukumu letu ni kumlinda rais wetu. Jukumu letu ni kulinda taifa letu. Kuna baadhi ya viongozi wanamsabotage rais.
Yeah.
Mimi nazungumza kwa msisitizo. Tumekuwa na ushahidi mmoja wa mtandao wa kijamii. Na kingine kinachouma leo hii, ukionekana wewe unaitukana serikali, ukionekana wewe unaitukana serikali, unapewa pesa.
Mambo.
Wakati Magufuli kipindi chake, mama hii tunakupa, tunakuibia za ndani. Magufuli akionekana mtu anaitetea serikali ndio alikuwa anampa nguvu. Sasa wanachokifanya sasa hivi wanasema hatuendi kwa mfumo ule wa Magufuli. Wanachokifanya sasa hivi ni kitu hichi kimoja. Mama, hawa wanaotetea sio watu wazuri. Wanakutilia chuki kwa Watanzania. Mama, wanaokutulia chuki kwa Watanzania, leo tumesanua, tumeweka ukweli wazi. Hii mada najua itakufikia. Kwa njia yoyote najua hii mada itakufikia. Najua watatuletea wataenda kumdanganya Jabiri. Wafungiwe hawa vijana. Wao utakuja kuniambia tu. Wataenda kumdanganya Jabiri. Ushanifahamu? Hatujatukana mtu na hatujataja mtu jina, ila kuna viongozi wanaisabotage serikali, kuna wanasisi, yani viongozi wanaisabotage CCM. Kwa sababu ni kuisabotage CCM, asipoperform vizuri Daktari Samia Suluhu Hassan, asipoperform vizuri Dr. Mwinyi, asipoperform vizuri Dr. Nchimbi, asipoperform vizuri Waziri Mkuu, asipoperform vizuri makamu wa kwanza Rais Zanzibar, jibu ni kwamba wanaisabotage Chama cha Mapinduzi.
Ya kabisa.
Kwa hiyo tunachojaribu kusema ni kwamba sio mpaka uiponde serikali ndio upewe pesa. Vijana, tuondokeni huko.
Fanyeni uchunguzi wenu, watu wote wanaoiponda serikali ndio wanaopewa fedha. Hii inauma. Sisi hatulilii pesa ya mtu.
Matajiri.
Sisi hatulilii pesa ya mtu. Hilo waliwetuweke sawa. Hatulilii pesa ya mtu wa aina yoyote. Yona, tokea tumeenda kufanya kazi, tumeshalamba hata shilingi 100 ya mtu. Tunaenda kuhangaika, tunatoka jasho, tunakuja, tunalipia hii ya time, haiendi bure. Hii haiendi bure. Tunalipia sio chini ya 400,000. Labda niwaambie tu leo. Kipindi cha mwaka mzima unalipia 400,000. Tena wametusaidia tu Swahili. Unalipia 400,000, unazungumza, unalichangia taifa lako. Mangapi ambayo Yona kayazungumza na mama akatoa kama reference.
Na sasa hivi kuna unlimited bundle.
Issue? Mitandao yetu inatupa limited bundle ambayo kwanza ni ya bei nafuu kwa sababu wamemwamini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ulikuwa unasema hilo kumsaidia rais, tuendelee.
Nakuja huko, ushanifahamu? Kwa kiufupi, tukiangalia Yona alizungumza mada hapa kwenye hii channel, ilimfuata Chalinze Swahili, ilimfuata Chalinze Yona akazungumza watu ambao wanafanya 1 2 3 ni Chadema.
Swahili.
Bi mkubwa akaenda, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaenda kuikoti ile mada kwenye chaneli hiyo hiyo. Ndio maana tunaamini kwamba Watanzania ujumbe sio kama uwafikii, unawafikia. Tunahitaji tuwe na uchungu na taifa letu. Tunahitaji tuwe na uchungu na taifa letu. Ndio maana mwisho wa siku mnaishia tu watu wanawachafua, mara wana haki mitandao. Wengine ni hao hao baadhi ya viongozi tu wanawasabotage jeshi la polisi, wanawasabotage serikali.
Humo humo ndani.
Ushanifahamu? Nilizungumza siku zote, nilizungumza imada zamani. Rais wangu na viongozi wangu wote, watu wabaya wenu hawako mbali. Wabaya wenu mmekaa nao kiti kimoja, mko nao kushoto au mko nao kulia. Kazi yao ni kutuchafua sisi. Mimi nina taarifa kwamba nimechafuliwa vibaya, kwamba watoto wanakusababishia chuki na wananchi. Huo ni uongo na ni uhuni. Sisi ukiangalia hata comment sasa hivi, Watanzania wenye uelewa wanatuelewa vizuri. Yona, sina la ziada. Una la kuongezea?
Yeah. Amna ni hili wamepewa vitaru, wameomba magari, wanatukana rais wetu. Ni hilo hilo, kwani sisi tutaongea nini?
Hilo hilo.
Heche na Lema wamepewa vitalu vya kuchimba madini ili waendelee kumtukana rais, na wamehongwa magari kama watoto wa kike ili waendelee kuchafua serikali.
Kwisha kazi.
Kwa hiyo sisi tutalala nao mbele wote na wale wote.
Kwisha kazi. Na kujazia, kuna baadhi ya mambo hata rais anapohitaji ushahidi, kama ile akaunti inayomchafua yeye inamweka na midamu, wanamweka kama vampire. Ushanifahamu? Anatiririka midamu. Sisi rais atuite au wengine sisi hatuwaamini.
Hivi mtu mwema kama huyu na hivi kweli jameni aliyofanya say.
Unamfanyaje hivyo? Wengine wakituita hatuna imani, kwa sababu unaweza ukawa na nia njema kumsaidia rais, lakini watu wakwambia wewe anaenda kuzibua nini siri zetu.
Mimi hata huwa siendi hata wakiniita.
Mimi nachozungumza ni kwamba ukweli tuuzungumze, tusitishane, tumtetee rais wetu. Hapa ugomvi wetu sisi ni rais wetu na nchi yetu.
Rais, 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 rais.
Rais, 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 rais ndiyo kauli yetu.
Mtu mwema huyu, mtu mwema huyu.
Ni mtu mwema mama yetu, anahangaika usiku na mchana. Hivi anapotukana mawaziri mnajisikiaje? Amuumii. Chukulieni basi huyu mtu, kwani Watanzania wako wangapi? Wasomi wako wangapi? Wabunge wako wangapi? Kwa nini walishindwa kuchagua kwa mawaziri?
Jamaa amepewa hadi jengo la bilioni bilioni, jengo lile. Wamepewa jengo Mikocheni ya makao makuu, wamekaa mule. Wamepewa pesa. Hivi mtu mwema kama huyu bado anamtukana? I say.
Bwana, tufunge. Inatosha hiyo. Kwa leo ujumbe mwafikia. Asanteni kwa kutusikiliza jamani. Ndugu yangu, shukrani sana.
Mungu atubariki.
Mungu atuendelee kutu mbele.
Tuendelee kusonga mbele.
Mwenyezi Mungu atatulinda dhidi ya vitisho vingi ambavyo watu wanajaribu kutuchafua.
Na uwezi. Mimi walijaribu kuniua wakashindwa.
Mungu yuko mbele. Asanteni sana kwa kutusikiliza jamani.